Mimi namwambia watu Mount Kenya kama wanaweza kuwa kitu kimoja. Though saa hii kijana yao alitolewa, kusema tu kweli.
Gachagua.
Na huyu mtu anasikia vibaya sana.
Gachagua alisega.
Eyawa.
Hakuna kitu mbaya kama mtu umekosana na bibi yako kidogo, na hata huyu bibi hujakubali amekuacha, alafu next time unaona mtu anatembea na yeye tena ni ndugu yake. Wewe unadhani Gachagua anasikia aje? Na tena nani Kindiki anakula tu hapo anasema, "Hai Kindiki." Na Gachagua anaona kwa TV yake.
Hakusema hivyo, alisema
Hata kama alisema hivyo, hiyo kitu iliuma watu wa Mount Kenya sana. Lazima turudi pale, hata kama ni Nyeri, mimi nitakuwa hapo. Lazima niende huko Nyeri tuangalie vile Mount Kenya itarudi kitu kimoja.
Ni ukabila ndio walikuwaga nayo, walikuwaga na ukabila.
Okay, wewe si ukabila, nyamaza.
nani, nyamaza bwana.
Nikimalizia nasema hivi, kusema tu kweli, hao watu wamepigania Kenya. Hata sisi kama Wajaluo tumepigania Kenya, lakini saa hii hatutaki ukabila. Mambo ya unasema Jaluo, unasema Mkamba, unasema Mkale, unasema Kikuyu, tuachane nayo.
Eyawa.
Artist wote tuungane.
Hao watu wameturuli ya kutosha.
Wazege.
Kusema tu kweli, Ruto mimi ameniweka kwa kona, sijui kama kumeweka kwa kona.
Mimi niko kwa kona.
Wacha Ruto aende nyumbani. Hata kama atachukua nani aweke running mate.
Uko kwa kona na unauza hapa uji.
Atoe baba yangu kaburini aweke running mate. Achana na yeye akufe tu hapo. Mungu ndiye anajua reason why alikufa mapema.
Nani?
Eyawa.
Nasema kama utatoa baba yangu kaburini Peter Songa, aweke running mate. Bwana huyo jamaa awache tu baba yangu aproceed na kukufa pale, angoje second coming of Messiah.
Eyawa.
Mungu ndiye anajua reason why alikufa mapema. Nasikia watu wanasema leo ati Raila anafanya nini? Anaenda kuongea na watu Addis Ababa. Bwana Raila anaenda kuresign.
Eyawa.
Raila kuwa yuko kwa race.
Sasa.
Raila yuko kwa race. Wewe utangoja kitu utaumia ukitoka hapo.
Ni maajabu.
Wewe.
Maajabu.